Haleluya, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, asante sana wakati kama huu tunashuka mbele zako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako tunapokwenda kula chakula cha rohoni, chakula chenye ulinzi, chakula chenye matumaini, chakula chenye ushindi, chakula chenye baraka. Ni neno lako Baba na maombi. Mipango ya ibilisi ishindwe, mapepo yashindwe, maajenti yashindwe, malkia wa kuzimu ashindwe, chifu wa kuzimu ashindwe, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko, kabla ya maandiko, kichwa cha somo kinaitwa Kwa Imani Twafahamu ya kuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa imani, andika kichwa cha somo kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma katika Waebrania sura ya 11 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala akaonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza kwa huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukomee hapo. Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu leo kinaenda kwa imani. Unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Imani. Na kwa imani hiyo imani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake imani na matendo viambatane. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusema nimeokoka, nina imani lakini sina matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo imani iambatane na matendo ya Kristo. Hiyo hiyo imani itengeneze kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini hata kama wewe, yani wewe huu mtu wa kutamka tu baraka, yani unatamka maneno ya imani, hata kama uko kwenye mgodoro unasema kwa imani, mimi ni mzima. Mapepo yakiona hivyo yanahama, yanakuachia, yanaogopa kwa sababu natamka kwa imani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa imani unaweza, kuna imani ya matendo, imani na matendo. Hata kama ujara wewe unasema Baba nakushukuru kwa sababu nimekula, tena umenilisha nyama. Jina lako libarikiwe mfalme wa amani. Hata kama watoto wanaferi mitihani, wewe kwa imani, Baba ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu kati ya watu wote, lakini mimi Baba umenipa upendeleo, umenipa watoto wenye akili, umenipa watoto mawaziri, umenipa watoto wenye hekima ya Mungu, umenipa watoto wanaokupenda wewe. Kwa imani, kila kitu kinafanyika kwa imani. Hebu tuangalie wachawi, yuko anaweza akawa yuko hapa Tanzania, lakini akaweza kumroga mtu yuko Marekani. Kwa nini? Anaenda kwa imani.
Anaamini kinachofanyika. Sasa kwa nini tuzidiwe na wachawi wakati sisi ni bora kuliko mapepo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa imani Habili alitoa sadaka. Alivyotoa sadaka, ona, alitoa sadaka, yani zabihu iliyo bora, akashuhudiwa. Mungu akayapenda matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Henoko naye alihamishwa kwamba mauti yasije yakampata, alishuhudiwa ni mwenye haki. Ona sasa hapa anasema hivi, kwa imani Habili alimtolea Mungu zabihu iliyo bora kuliko Kaini. Alitoa kitu kizuri. Mimi na wewe kwa Bwana, kwa nini tunatoa vitu vibaya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani kujitoa leo imekuwa ngumu kwa sababu imani hatuna. Ana magari, ana majumba, ana maduka, ana viwanda na makampuni, ana maduka ya nguo, lakini hawezi kutoa sadaka kwamba acha nifanye kazi ya Mungu, nitoe kwa imani, nitoe nimvalishe mtumishi wa Mungu, nitoe kwa watoto yatima, nitoe kwa wajane, nitoe kwa maskini, nitoe kwa watu wanaoanza huduma, huduma zao ziwe kubwa, Mungu atukuzwe vizazi na vizazi. Kwa nini hatutoi kwa imani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Una majumba unakufa nayo, watu wanalala majalalani, wanakula mitaroni, una chakula mpaka unakimwaga. Hiyo ndiyo imani? Huo ni ulokole? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Basi watu wa Mungu, hebu tusome katika Yakobo. Yakobo sura ile ya kwanza, sura ya 10 na Yakobo, samahani, Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Maandiko yanasema, ndugu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ila imani yaweza kumwokoa? Mstari wa 15, ikiwa ndugu mwanamke au ndugu mwanaume, ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Hivyo hivyo na imani isipokuwa haina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Ionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Nani hapa yuko sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwenu amepungukiwa na riziki. Leo imani hatuna. Hata leo unasikia watu wanahubiri, anahubiri, yani amehubiria habari ya imani. Mimi siwezi kutoa. Kwanza naweza kumsaidiaje mimi mtu kama huyo? Imani huna. Unakufa una dola zako ziko ndani. Unakufa kwa ajali una dola unaziacha humo. Kwa nini usijitoe kwenye kazi ya Mungu? Toa, uwe na imani kwamba nimetoa hiki nitapokea mara 100. Unatoa hiki unapokea mara 100. Unatoa gari unapata magari mawili. Unatoa fedha yako unarudishiwa, unapandishwa cheo. Imani pasipo matendo imekufa. Haleluya. Ndugu wa kwenu hapa anasema yafaa nini? Ndugu wa kwenu akionekana yu uchi, na kupungukiwa na riziki, au ndugu mwanamke yuko uchi, hajara, hajanywa, hana pa kulala. Wewe una madola, una hela, umeweka kwenye makampuni, umeweka wapi, umewekeza benki. Toa, toa, saidie, na wewe iko siku utahesabiwa haki, kwamba mwanangu alitoa hiki. Utakuta majibu mbinguni, sio hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe onesha imani tu pasipo matendo.
Nami hapa anatuambia, nami nioneshe imani kwa njia ya matendo, ni nani zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi ndio maana tufanikiwi. Mungu ametupa ulichonacho unagawana na mwenzio, eh? Sema unasikia Roho wa Mungu anazungumza kabisa, mwanangu toa. Wewe unasema sitoi, toa, sitoi, toa, sitoi. Unachukua ile hela unaenda kununulia watu ba. Watu huko ba unawanunulia mapombe, masigara, mafanya mauasherati. Fanya uasherati. Imani pasipo na matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani, Habili alitoa kitu kilicho bora. Na wewe unapotoa gari usitoe lile ambalo gari limechakaa mpaka mashine zimeharibika. Toa gari lenye uwepo wa Mungu. Ukitoa sadaka, toa sadaka mpaka unasikia moyo wako nauma, itarudi mara 100 katika jina la Yesu. Ukiwasaidia yatima, nunua nguo zenye uzuri nzuri. Unapowasaidia maskini, unatoa nguo nzuri, unazituma nguo zinaenda mpaka ambako unastahili kwamba ninapeleka huku. Hata wakivaa wale watoto, malaika wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini leo tumeshindwa watu wa Mungu. Tunaona wenzetu huku walitoa sadaka bora wakahesabiwa haki. Lakini huku tena tukiendelea Waebrania, yako maandiko yanasema hivi. Maandiko yanatuambia hapa kahaba aliwakaribisha sijui watumishi wa Mungu, naye sijui akahesabiwa haki. Hebu uone kahaba. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Watu wa Mungu, maandiko ningeliyatafuta lakini naona yako mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaendelea kusoma hiyo hiyo habari hiyo Waebrania sura ile ya 11 mstari ule anasema kwa nini? Kwa imani utaona kwamba kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu alitengeneza safina. Kwa imani unaona walivyokuwa wanatengeneza. Alijitoa pesa zake, alitoa vitu vingi, akatengeneza nini? Safina. Akapata kuiokoa nyumba yake. Kwa hiyo mimi na wewe je, tumejitoa nini? Kwa imani Ibrahim, Kwa imani Ibrahim alipomtoa katika alipoitwa aliitika, yani alipoitwa Ibrahim akaitika. Waebrania hiyo hiyo endelea kuisoma. Kwa imani akaenda mahali pale unaona, yani kwa imani hao watu walifanya vitu vizuri sana kwa imani. Je, mimi na wewe tumefanya nini? Yani walikuwa wanatoa vitu vizuri, wanatoa vitu vizuri. Kwa imani Sara alipokea uwezo. Alipokea uwezo wa kuwa na mimba. Yani alikuwa na imani. Kwa imani unapotoa kitu unabarikiwa. Sasa sisi leo kwa nini hatutoi kitu? Hapa wenzetu wanatoa vitu vizuri, lakini leo mtu anatoa sadaka iliyo yani yenye ukoma 50, 100, 200, 300, 500, 50. Yani 50 ni sadaka ambayo imefungwa kabisa. Naye anatolea Mungu. Leo mtu anaenda kutoa, mtumishi wa Mungu nimemuona mtandaoni, hata sehemu ya kula hana, sehemu ya kulala hana, anaenda anatoa kitu kidogo, hata ukienda kununua mboga hakitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema nimeguswa, acha nikutolee nguo, acha nikutolee nguo. Unaenda unatoa nguo zilizochakaa. Toa kitu kizuri uhesabiwe haki. Ona wenzetu walihesabiwa haki. Baba yangu, kwa nini? Kwa imani Nuhu akatengeneza safina. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa akaitikia, niko hapa, akaitenda kazi ya Mungu. Kwa imani Sara akapokea uwezo wa kuwa na mimba wakati wa uzeeni, akamtoa Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe hatufanyi hayo. Mungu atusaidie. Mungu atupiganie watu wa Mungu.
Tukiendelea tena Waebrania hiyo hiyo 11 mstari wa 24, maandiko yanasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti wa Farao. Alikataa na akasema, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Hebu ona sasa hayo mambo. Yaani unakubali, heri nitoe kitu katika kazi ya Mungu, heri nitoe kitu katika nyumba ya Mungu, heri nijitoe nibarikiwe, heri nijitoe niinuliwe. Toa kitu kizuri kwa imani, utabarikiwa. Kwa imani utapona magonjwa. Ukiwa na imani utapona magonjwa. Ukiwa na imani utapona kansa. Ukiwa na imani utaolewa. Ukiwa na imani utazaa. Ukiwa na imani utafanikiwa. Pokea baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa mamlaka jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, Mungu akusaidie. Asante sana Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Tuombe mahali ulipo. Soma habari hii Waebrania sura ya 11, hata ukiendelea kusoma mpaka 24. Mungu atakubariki sana. Lakini Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 14 mpaka 15, endelea kusoma huko na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante sana wakati kama huu Baba, tumepokea watoto wako wamekwenda kupokea. Pokea imani iliyo thabiti, pokea imani kiasi cha punje wala dari, pokea imani ambayo inaweza kumpendeza Mungu. Pokea mtoto, pokea mke, pokea gari, pokea nyumba, pokea uwezo wa kuomba katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen.